Naam. Usikuwa unapeana pesa kwa marafiki ama watu ambao unajua kashkash. Huku nje watu wana roho chafu kabisa yani. Wewe umeng'ang'ana kabisa piga hustle zako, eh? Unampatia 1000 cash, unampatia 500 cash, 100 cash. Bwana tumia M-Pesa. Kama utakusaidia mtu M-Pesa, mpatie kwa M-Pesa, atakuroga wapi? Eh, wewe unang'ang'ana kabisa lakini mtu ana chuki na ile pesa unampa cash, yani anaenda kufanya mambo zake. Anaenda kufanya ushirikina. Kwa hivyo makinika siku zote, yani ukitaka kusaidia mtu msaidie na M-Pesa. Hata kama ni chokora vipi ama mtu yote takataka, wewe umeng'ang'ana kabisa. Mtu mwingine amelaniwa laana za kwao huko, nataka kulipisha yani. Malana laana za watu huko, sasa unataka pia urudi katika laana kwa maskini. Usilipatie mtu pesa cash bwana. Usipatie mtu pesa cash hivi. Sio unapata mtu ambaye mnajuana hivi, mnajuana juana hivi, usipatiane mtu pesa bana. Mpe M-Pesa. Mtumie wewe, lete namba yako nikutumie. Hata kama ni shilingi 2 mtumie, hata kama shilingi 1 mtumie. Pumbavu mjinga, yani watu wana roho mbaya sana, watu wachawi huku nje bana. Watu wachawi kabisa. Usipatie mtu cash hivi bana. Mpatie na M-Pesa. Unless yule mtu unamwamini kabisa, yani kipenzi chako yani. Kipenzi chako yani ambao unaona hii bonge la mtoto bana. E, mpe. Mamako labda unaweza mpa cash, mamako mpe cash, yani babako mpe cash, lakini takataka zote ndugu nani takataka shenzi wapatie kwa M-Pesa. Ndugu yangu nakuonya, dada nakuonya, peana pesa kwa M-Pesa, tumia M-Pesa. Mambo ya cash cash bana, achana watu wachawi. Tushafanya mambo bana. Ukiona tunaongea hivi tumefanya mambo. Na hivi leo bana ndio tuna reform sasa tunakuja fiti. Na mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata video ama alipie.